Kwenye ligi kuu alifunga dhidi ya Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi. Kaitaba anatokea, aliingia akaenda akascore goli, ukiachana goli la kina Jean Charles Ahoua ambaye kimsingi naye pia vile vile aliweza kuscore kwenye ile mechi. Shomari Salum Kapombe pia vile vile nakumbuka aliweza kufunga, lakini ukitoa hapo, maana yake moja kwa moja unamtazama zaidi kwa mtu kama nani? Unamtazama zaidi kwa mtu kama Mpanzu, maana yake amerejea tena Kaitaba na kuweza kufunga goli. Lakini pia vile vile ushindi huu unawafanya sasa mashabiki wa Simba Sports Club kuweza kuona at least angalau, na nikisema at least angalau nikiwa na maana mbili. Maana ya kwanza tunasema ni kutengeneza uhakika wa kuweza kuvuna alama tatu. Hilo ni jambo la kwanza, uwe na uhakika wa kubeba alama tatu. Jambo la pili, maana yake nimeitazama performance ya Simba Sports Club ni bado kama wachezaji kama wamelala hivi wa Simba Sports Club, kwa sababu kama timu kama Kagera Sugar inatengeneza uhalali na umiliki wa kuweza kufika zaidi katika lango lako, wanajaribu kufanya attempt ambazo zinawezekana zikaleta shida kwenye lango lako. Maana yake ni kwamba ni kazi ya ziada ambayo anapaswa kuifanya kocha Steven Barker kuwaamsha zaidi wachezaji wake kwamba jamani, hampaswi kuweza kulala, tunapaswa kuweza kuamka zaidi kwa sababu mechi tulizokuwa nazo mbele ni ngumu zaidi. Lakini pia vile vile unajaribu kutazama performance ya watu kama kina Anes Ura, kina Libasse Gueye, maana yake inawezekana bado mwili wao bado umeshaathirika na yale mazoezi magumu ambayo walikuwa wanayafanya kule Rwanda, kwa sababu kule Rwanda walikuwa wanafanya mazoezi magumu zaidi ya kuhakikisha kwamba unaifanya mwili uendelee kuwa mwepesi. Sasa kwenye hiyo mazoezi magumu ya kufanya mwili kuwa mwepesi, athari zake zinaanza kuonekana. Unaangalia timu inaonekana ni nzito zaidi, yani unaiona kabisa itembei, kwa sababu hata ukiangalia kwa upande wa Kagera walikuwa wametengeneza kosa kosa nyingi sana. Kwa mfano dakika 66 kuna chance ambayo waliitengeneza, watu walipiga kukiwa na mabeki almost kama wawili walikuwa wanatazama, unapigwa mpira golikipa moja kwa moja akaenda kucheza Tanja Kasadi Jibo, na hapo unampongeza Tanja Kasadi Jibo, amekuwa bora zaidi katika milingoti mitatu leo, kwa sababu kila shambulizi ambalo alikuwa anajaribu walilotengeneza Kagera Sugar maana yake linampa credit yeye. Lakini pia vile kuna foul ambayo aliipiga Kagera, I think ilikuwa dakika 90, ukapita sentimita chache tu ulikuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kujaa katika wavu. Kwa hiyo ni miongoni mwa mashambulizi matukio ambayo ilikuwa na uwezo wa kuwafanya Kagera Sugar kuweza kurejea mchezoni. Sasa pia vile vile manake yeye peke yake mechi sasa imeisha, manake wamefanikiwa kuweza kuondoka na wamefanikiwa kwa maana kwamba kuweza kuondoka na pointi tatu kanda ya Ziwa. Sasa hilo ni mission ya kwanza, lakini kuna mission ya pili ambayo wanaendelea nayo tena, ziara ya kanda ya Ziwa ambayo moja kwa moja inakuwa ni kule Mwanza. Sasa lazima waweze kupambana kwa kiwango cha hali ya juu zaidi na zaidi. Lakini pia vile vile kwa sasa hivi kwa kocha Steven Barker kuna kitu ambacho nimekiona zaidi kwa kocha Steven Barker, anampa nafasi ya kwanza Ibrahim Doumbia, kwa maana kwamba ni kama ile tunasema ni kwamba kumwambia sasa kwa mtu kama nani, Ibrahim Doumbia ya kwamba una pressure kubwa zaidi, mashabiki bado imani juu yako inaonekanika kuwa ni ndogo sana. Sasa mimi nakupa imani ya kukupa nafasi ya kwanza, wewe sasa kawalipe imani ile mashabiki kwa vitendo, kaionyeshe ile imani kwa vitendo. Lakini unamwangalia katika mfano mechi ya leo Ibrahim Doumbia alifanya I think ilikuwa ni moja sijui mbili, unaona kabisa kwamba anaonekana ana kiu ya kutaka kufunga, lakini mambo yanakuwa ni magumu zaidi. Na hapo sasa ndo unaporudi kwenye ile kauli ya Ahmed Ally ya kwamba mashabiki wa Simba wanapaswa kuendelea kumuunga mkono zaidi Ibrahim Doumbia, kwa sababu hata nakumbuka situation ambayo anapitia Ibrahim Doumbia inanikumbusha situation ambayo alikuwa anaipitia Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis Prosper moja kwa moja I think ilikuwa ni mechi wakati ana join na Simba Sports Club. Mwanzoni alikuwa anapitia, alikuwa na struggle kama hivyo anavyo struggle Ibrahim Doumbia, lakini baada ya hapo unaona gari ilivyoanza kuchanganya, kila mtu alikuwa anamuimba zaidi Kibu Dennis Prosper, na alikuwa anatupa vitu vingi na vizuri zaidi kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo nadhani kwa kocha Steven Barker anachokifanya kuendelea kumwamini na kumpa zaidi nafasi Ibrahim Doumbia, manake kama itatokea kwenye mechi yoyote ya ligi ya Kasco ikatokea mechi yoyote ya ligi akascore, maana yake kwanza ile pressure tunasema kwamba inaweza ikashuka kwa Ibrahim Doumbia na imani ya mashabiki itakuwa ni kubwa zaidi kwa upande wao. Lakini pia vile vile hata nimejaribu kuangalia, nilikuwa napita kwenye mitandao ya kijamii wakati Simba wamekitangaza kile kikosi kinachoanza, ulikuwa unaona reaction ya mashabiki wa Simba Sports Club, namna ambavyo moja kwa moja kila mtu anaona Hii timu hamna kitu. Yaani unaona kuna baadhi ya mashabiki tayari washaanza kuikatia tamaa zaidi timu yao. Sasa.